Katika vita hivi kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimeendelea, lakini kubwa zaidi ni kwamba kumekuwa na media nyingi sana ambazo zimejitokeza. Watu wengi sana wameingia kwenye mitandao ya kijamii na wamekuwa wakiplay role ya kuwa watangazaji, lakini palipo na vitu vinavyofanyika bila ustadi, bila umahiri, bila elimu, bila taaluma, wakati mwingine pia unaweza ukakosea pasina kujua. Kwa hiyo kuna taarifa ambazo zimekuwa zikipelekwa, zimekuwa zikitangazwa na TV Ngyoku ambayo imesimamiwa na ndugu yetu anaitwa Amisi Mwanue. Kuna taarifa ambazo inaonekana kwamba amekuwa akizitangaza ambazo zimekuwa zikiwakwaza baadhi ya wazalendo ambao wamekuwa wakifuatilia hivi vita kwa karibu zaidi. Kwa hiyo audio ambayo nataka kuisikiliza hapa ni audio ambayo si mwingine anaitwa Mboto ya Batu ambaye amempelekea ujumbe huu Amisi Mwanue wa TV Ngyoku. Kwa hiyo umfuatilie kwa makini hivi kwamba usikilize kile ambacho amekizungumza hapa.
Pole pole mara tena kwa wakongomani wote mahali popote pale mlipo mnaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo, tunasema pole kulingana na hali ya nchi yetu tunayo. Leo ni siku ya kwanza tarehe 17 mwezi wa 3 2025. Si mwingine ni Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle mzee dola kubwa. Sauti hii utakaoipata ufanye nguvu ifikishe kwa Mheshimiwa Amisi Mwanue na wa Radio Ngyoku. Mpendwa Mheshimiwa Amisi Mwanue, nitataka nikwambie kitu kimoja. Vita ni siri, vita ni siri, vita ni siri, vita ni mbinu mbalimbali. Na wakati unaanza tangaza mambo ya siri na kuiweka hadharani, yani unampa adui ili ajiandae vizuri. Tumesikia sauti yako, umesema ya kwamba hivi Bukavu ilishazingirwa na hivi wa vijana watatokea fasi fulani fasi fulani fasi fulani. Hiyo si kutangaza, mbali unaambia adui akutaniwa, anajitayarisha. Unampa adui, unamlamusha adui aliyokuwa akilala, unamlamusha asimame ili ajipange sawa sawa. Na hali kama hizo sio hali nzuri sana, ni hali mbaya, hali mbaya mbaya sana kwa njia ya kivita. Wewe ni mtangazaji, sio mpambanaji. Wewe ni mtangazaji, lakini sasa tunashangaa na tumeishiwa sana kulingana na hiyo sauti yako ambapo tumeisikia. Imetuhuzunisha sana na inatupa huzuni sana. Tukijua sisi kama vile wapambanaji, tunajua ya kwamba vita ni siri, vita ni mbinu, vita ni miundombinu. Unapaswa ufanye vita, utokelezee adui mahali ambapo adui hayupo, mahali ambapo adui asijitambue kama unakuja namna gani. Lakini tangazo lako tumelisikia na tumeshukuru kwa hilo. Tukisema hivi, dola kubwa kwa nasema makosa. Na tunaanza ambiliwa tuko wa dola kubwa tunakuwa wa dola ndogo. Ila nitakuomba sana, ni lazima ungejihusisha sana na mambo ya utangazaji, usijihusishe sana na mambo ya vita. Pili, nilisikia sauti yako unasema kwamba dola kubwa ndio alisababisha wabuyu kuanza kuua wabembe, ya kwamba kule kubabuyu kulichinjiwa mubembe na babuyu aliyosababisha ni dola kubwa. Nitakuomba sana uiweke tangazo yangu hadharani ambapo nilitangaza ya kwamba pale Lutete pale aiza pale Lweba kwenye mheshimiwa mtetezi Tresor Mputu alikufia, nikatangaza mimi ya kwamba wao wa mheshimiwa Tresor Mputu aiza mheshimiwa Toronto ndio walipanga ambushi, wakawa na mamara mbumu mai, wakawa kumilima na hivi na hivi. Napenda kwanza hii ujuu yangu iweke wazi. Mbali mimi nilinukuu waliosema waliokuwa pamoja na mheshimiwa Brown na nikanukuru alivyosema mheshimiwa Toronto. Lakini nilishangaa sana wewe mheshimiwa Amisi Mwanue unaanza geuza asema mimi ndio sababisho la kutuma wabuyu waanze kuchinja wabembe. Na sijui kama kuna mbembe aliyochinjiwa na mbuyu. Hali kama hizo za kuchochea chochea vita ya ukabila sio nzuri ndugu yangu, sio nzuri ndugu yangu. Unapoelekea unaelekea pabaya. Nilisikia na mwingine aliyojigamba ya kwamba yeye ni msemaji wa mheshimiwa Tresor Mputu, naye anasema dola kubwa ndio alisababisha hivi na hivi. Na nitaomba sana watu watakao kuwa kwenye maziko ya mheshimiwa Tresor Mputu mtetezi, muangalie kwenye kichwa chake kama ana majeraha aliyopigwa majiwe. Tu tunaenda tunafanya vitu vya kuchochea chochea. Wakati kama huu Sio wakati wa kuchochea chochea vita vya ukabila, aidha kuchochea vita tofauti ya kupigana na adui. Asante na kuomba sana Mheshimiwa Amisi Mwanue, kama ninakukosea, kama nishawahi kukukosea utanihurumia. Mimi napenda niseme, sio vizuri watu kulumbana lumbana, sio vizuri. Ni makosa sana katika maisha ya mtu. Tukijua kwamba si wote tuna damu, tuna mwili, matokeo yanaweza ikatokea kila yeyote yule, na ni wakati wa kutengeneza. Tuko kwenye mapambano, inapaswa tutengeneze. Ndio hiyo tu, atakayepata sauti hii afanye nguvu ifikishe kwa Mheshimiwa Amisi Mwanue. Ni dola kubwa.
Hii hapa ni Red Pro Media, na kukumbusha tena, please subscribe hivi kwamba uendelee kuwa pamoja na sisi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakupatia taarifa zote ambazo unazihitaji. Asante sana kwa muda wako.